Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazida. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-a'izza, ndugu zangu wapendwa mnaofuatilia kipindi hiki, leo mada yangu pia nitakuja kuelezea fasiri ya njozi. Ndoto inaitwa auratu fil manami, kuona utupu usingizini. Nini maana ya kuota ndoto ya mtu aliyeona utupu usingizini? Na naposema utupu namaanisha ya kwamba ni kuanzia katika kitovu mpaka katika magoti. Eneo hili la kitovu na magoti hapa katikati hapa pote hapa ndipo napokusudia kwamba ndio utupu wenyewe. Sasa ukiona paja, ukiona kitovu, ukiona sijui nini, yote hiyo inahesabika umeona utupu. Inshallah sikiliza, pengine na wewe ushaweza kuyaona hayo usingizini katika njozi zako, lakini nipende kukuambia kwamba hapo chini ya video hii unayoitazama, upande wako wa kuliani kwako kuna maandishi yameandikwa subscribe. Basi hayo maandishi mekundu yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, na kila zuri utakaloendelea kutoka katika channel yetu hii utaendelea kuyapata kwa wepesi na haraka zaidi inshallah. Ndugu zanguni, tunasema mtu anapolala kisha akaona utupu wa mwanadamu. Kwanza tunasema utupu katika njozi, unapouona hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Yaani utupu kama utupu, haijalishi utupu upoje upoje, pakoje pakoje, ni vipi vipi, kwamba umeona ule ni utupu, basi tayari waqa maana, yani maana yake inatokea hapo hapo kwamba ni kuondokewa na stara. Ukiona utupu maana yake kuondokewa na stara. Ukiona utupu maana yake utatukanwa na maadui zako. Ukiona utupu maana yake utatumiwa na wachawi na majini na mashetani kimapenzi. Hiyo ndiyo maana ya kuota utupu usingizini, yaani utupu kama utupu tu. Lakini sasa tunakuja sasa migawanyiko yake pengine inaweza ikawepo, yani utupu ukoje, utupu uko hivi, uko hivi, uko vile, ndio itakuja na maana zinakuwa zinabadilika. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajifunua akaonekana utupu wake, yani we mwenyewe umelala usingizini kisha ukajifunua nguo zako na utupu wako ukaonekana, au umefunuliwa na watu wengine nguo zako na utupu wako pia ukaonekana, au ukaona utupu wa watu wengine wamejifunua nguo, wewe ukauona utupu wao na kadhalika. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapatwa na mitihani mingi sana na tabu nyingi sana. Hiyo ni maana ya kwanza. Ama maana ya pili ya nukta hiyo hiyo ya kwanza, tunasema maana yake utapata mwenza wako mwenye sifa hizo ulizoziona. Utapata mwenza wako mwenye sifa hizo ulizoziona. Kama ulimwona mwanamume usingizini ukaona utupu wake, mwanamume huyo ni kibonge, basi utapata mwenza wako hivyo hivyo kibonge. Kama ulimwona mwanamke ukaona utupu wake katika njozi, mwanamke huyo ana bichwa kubwa, basi ndio hivyo hivyo huyo mwanamke utakuja kuoa mwanamke mwenye bonge ya bichwa. Hivyo ndio maana yake. Lakini pia nukta nyingine ya nukta hiyo hiyo ya kwanza tunasema utakuwa na wanamume au wanawake wengi, yani wewe utakuwa ni malaya sana. Hiyo ndio maana yake, inamaanisha. Hiyo ni maana ya tatu ya njozi hiyo ya nukta ya kwanza. Lakini pia njozi hiyo hiyo nukta ya kwanza ina fasiri nyingine tena kwamba unafuatwa na kutumika kingono na wachawi na mashaitani. Hiyo ndiyo Maana yake. Lakini maana yake nyingine ya mwisho kabisa ya nukta hiyo ya kwanza kwamba utapatwa na nuksi na mikosi. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ama nukta ya pili ya njozi ya kuota utupu usingizini, tunasema auratu fil manami, kuota utupu usingizini. Nukta ya pili tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo utupu, akalala akaota kwamba yeye mwenyewe yupo utupu, lakini sehemu za siri kuna kilepe cha nguo kimefunika. Zile sehemu za siri kuna kilepe toka nguo kamefunika. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba unatafuta mafanikio lakini huyapati. Hiyo ni nukta ya kwanza. Hiyo ni fasiri ya kwanza ya nukta hiyo ya pili ya njozi ya utupu usingizini. Ama nukta hiyo ya pili ina fasiri nyingine kwamba unatafutwa na wachawi kwa kukuingilia inashindikana. Yaani wachawi wanakutafuta ili wakuweze kukutana na wewe kimwili, lakini inashindikana. Kwa hiyo hiyo unapewa tahadhari pia. Ama nukta ya tatu ya njozi ya kuota utupu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa sehemu zake za siri zipo wazi, halafu hata kitambara kokote kakufunika sehemu za siri hakuna, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba matarajio yako yatakatika katika kwa yote uliokuwa ukiyatarajia. Hiyo ni maana ya kwanza ya nukta hii ya tatu. Ama maana ya pili ya nukta hii ya tatu tunasema utafukuzwa kazini na shughuli zako zote zitaharibika. Ama maana ya tatu ya njozi ya nukta hii ya tatu ya kuona utupu, kwamba maana yake tunasema unafuatwa na wachawi kwa muda mrefu sana. Sasa wewe ni pumziko la wachawi na mashetani kimapenzi. Umetafutwa na wachawi kwa muda mrefu sana, walikuwa hawajakupata, na kwa sasa wewe ni pumziko la wachawi na mashetani kimapenzi. Mwenyezi Mungu atunusuru kwa nukta hiyo ya tatu ya njozi ya kuota utupu. Ama tunakuja nukta ya nne ya njozi ya kuota utupu usingizini, tunasema auratu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaona utupu wa mwenzie, au akalala akaona utupu wake yeye mwenyewe, lakini wakati huo ukawa unaona aibu kuona utupu wa mwenzio, ukawa unaona aibu kuona utupu wako mwenyewe, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Nukta ya kwanza maana yake na maana ya kwanza kwa nukta hii ya nne ni hii kwamba utaingia matatani kwa makosa. Ama maana ya pili ya nukta hii ya nne kwamba unajisikia vibaya sana kuzini ndani ya ndoa na mwanamume au mwanamke unayemjua. Yaani wewe ni mwanandoa halafu unaenda kuzini au unaenda kuzini na mtu aliyopo katika ndoa. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya tano ya njozi ya kuota utupu usingizini, tunasema auratu fil manami, kuota utupu usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa utupu wa mwenzie, kaona utupu wa mwenzie au kaona utupu wake yeye mwenyewe, lakini sasa wakati huo akawa haoni aibu yoyote. Yani alipoona utupu wa mwenzie akawa hana aibu yoyote, au ulipoona utupu wako mwenyewe ukajiona utupu wako lakini bado hauna aibu yoyote, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utakuwa salama maishani mwako wala hautosumbuliwa na adui zako. Hiyo ndiyo maana ya njozi hizi, hii ya kuota utupu usingizini, tunasema auratu fil manami. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kuambia kwamba mengineyo katika njozi hizi, mengineyo sasa, tambua ya kwamba njozi yako ndiyo mafanikio yako. Njozi yako ndiyo bishara kwako, kwa sababu inakuja kukupa bishara ya yale mazuri ambayo unatarajia kuyapata. Njozi yako ni nidhari kwako, kwa sababu inakuja kukunadhiria na kukuhofisha yale mabaya ambayo yanatarajia kuja kutokea kwako. Lakini pia njozi yako ndiyo maisha yako mazima.
Kwa hiyo usikubali kuidharau njozi yako, usikubali kuitelekeza njozi yako, usikubali kuitupa njozi yako. Ishikilie njozi yako na ujue maana kamili na ujue nini cha kufanya sasa baada ya maelekezo hayo. Utaweza kuona makubwa au utaenda kuepukana na mabalaa ambayo angetarajia kukutokelezea katika maisha yako. Ikhwani, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video yako kwa chini kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hapo utakuwa mimi na wewe ni wanafamilia wa chaneli hii unayoitazama. Lakini pia kila zuri litakapoendelea kutoka, wewe na mimi tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kupata taarifa hiyo. Inshallah, kwa hapa ni kuage kwa kusema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.